Haleluya watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja mbele yako tena, nataka kujibu maswali ya baadhi ya watu ambayo yanawatatiza kwamba Mchungaji Mbarikiwa anakataza watu wasioe au wasiolewe. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mshirika wake, ambao niko chini yake, lakini pia nataka kujibu kwamba mchungaji wetu hakatazi watu kuoa au kuolewa, ila tu anachosema kwamba yeye ni kwamba wakati unataka kuoa au wakati unataka kuolewa, unataka uolewe kwa ajili ya nini au unataka uoe kwa ajili ya nini? Lakini yeye hakatazi. Hata kama ushawahi kushuhudia mtu akisema mimi nimeamua kuto kuolewa au kuto kuoa, lakini yeye kama yeye hakatazi mtu kuoa au mtu kuolewa, ila tu anachofundisha ni kwamba unapotaka kuoa, unataka kuoa kwa ajili ya nini? Nini kimekusukuma uoe na nini kimekusukuma uolewe? Ndicho ambacho yeye anaweza kufundisha. Nafikiri hili la kwanza, lakini pia cha pili ambacho naweza kusema kwamba inawezekana kijana au binti kuishi bila tamaa. Labda niseme hivi kwamba naungana kabisa na kijana au binti yeyote aliyeko popote anayesema haiwezekani kuishi bila tamaa. Naungana naye. Yaani naungana na mtu yeyote anayesema haiwezekani kijana au binti kuishi duniani bila kuwa na mpenzi, kutokuwa na mahusiano. Naungana naye kabisa. Naunga hiyo hoja kabisa ya kwamba haiwezekani kijana duniani hapa kuishi bila mpenzi, haiwezekani, haiwezekani. Naungana nalo kabisa, haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa mitandao, kwa simu tulizoletewa hizi na namna zilizobadilishwa, namna hizi za kiulimwengu, kuishi kijana bila jinsia nyingine haiwezekani. Naungana nalo kabisa. Ila inawezekana kuishi bila mahusiano, inawezekana ukibadilisha namna fulani ya maisha, ndipo inaweza kuwezekana. Ila haiwezekani kijana, yani hivyo hivyo ulivyo tu uamue kwamba nataka sasa hivi kuishi bila mahusiano, uamue tu, haiwezekani, haiwezekani. Ila ukiamua kuishi aina fulani ya maisha inaweza ikasababisha ukaishi bila mahusiano. Labda niseme hivi kwamba ninayesema hapa na wewe, nilikuwa na tamaa nyingi sana zinazonisumbua. Labda nikwambie hivi kwamba mimi nilikuwa nasumbuliwa na kujichua sana kwa miaka mingi sana, nimesumbuliwa na hii shida miaka mingi sana, na nilijaribu njia nyingi za kutaka kujiepusha na hiyo, haikuwezekana. Nilijaribu wakati mwingine, nilijaribu kwenda kuchukua CD ya mazishi fulani, nikawa niwe naiangalia ili labda nitakapokuwa naiangalia kile kitu niwe naogopa, nitakapokuangalia mazishi yule mtu aliyekufa niwe naogopa kujizini au kujichua, lakini haikuwezekana. Kuna wakati nilishawahi kujaribu kwenda, nilipata ushuhuda wa mtu alisema alienda mbinguni alafu akarudi, nikachukua kanda yake nikawa natembea nayo nasikiliza mfukoni ili kwamba niogope nisijichue, lakini haikuwezekana. Ndio maana nakwambia kwamba ukiamua wewe kama wewe kwamba nataka kuishi bila mahusiano haiwezekani, ila ukiamua kuna maisha fulani ukiamua kuyaishi yanaweza kukusaidia ukaweza kuishi bila tamaa, inawezekana kabisa kabisa. Ni maisha gani yanayoweza kukusaidia ukaishi bila tamaa? Ni maisha gani? Ni maisha ambayo ya maombi kila siku na kuhudhuria ibada kila siku na kutaka kuishi maisha ya haki. Hayo ndiyo maisha yanayoweza kukufanya ukaona tamaa haina nguvu kwako. Inawezekana kabisa. Na labda nikwambie hivi kwamba ni jambo gumu sana mwanadamu kushinda wazo. Ni jambo gumu. Ni jambo gumu wewe kushinda tamaa. Yaani kwamba lile wazo la mwanamume, lile wazo la kijana, wewe ulishinde ni jambo gumu sana, gumu sana, gumu sana. Kiujumla ni kwamba mwanadamu hawezi kulizuia wazo, haiwezekani. Ila ni kwa msaada wa Mungu tu ndiye anayeweza kukusaidia. Sasa huyo Mungu anakusaidiaje? Utakavyoweza kuhudhuria maombi ya kila siku, ibada na kuwa na wazo la kutaka kuishi maisha ya haki, huko peke yake ndiko kuliko na uwezo wa kufanya tamaa au mawazo mabaya yakose nguvu kwenye ufahamu wako. Kwa nafikiri hilo limeeleweka. Lakini niseme hivi kwamba ushauri wangu mimi kwa vijana au ushauri wangu kwa kijana anayetaka kuishi maisha ambayo anaweza wazo la zinaa lisiwe na nguvu kwake, au wazo la binti lisiwe na nguvu kwake, au wazo la kijana, ushauri wangu ni kwamba ukweli ni kwamba mazingira yote tunayoishi nayo tuliharibiwa na mazingira ambayo tuko nayo. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wewe kijana unayetaka kuishi maisha ya haki au unayetaka kuishi maisha masafi, ushauri wangu ili uweze jinsia nyingine isikusumbue, basi maombi kila siku na ibada kila siku na kujaribu kujiepusha na marafiki na kila namna ambazo zinaweza kukusababishia Mawazo mabaya yakaja. Kwa mfano tuna simu hizi za touch sasa hivi, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa, huwezi kukwepa. Ukitaka kuishi maisha ambayo wazo la binti au kijana litakuwa mbali na wewe, maombi mengi, jiepushe na simu, mitandao, kuangalia Facebook, WhatsApp, jiepushe nazo, itaweza kukusaidia sana kujaribu kuepukana na hilo. Shauri wangu hilo kwa vijana kwamba inawezekana. Ni kweli kwamba umeokoka, unasali, lakini tamaa iko pale pale. Wazo ni jambo gumu sana kulishinda. Wazo ni jambo gumu sana kulishinda, ni gumu sana sana kulishinda. Lakini jambo lingine ambalo niko nalo hapa ambalo labda niseme hivi, mimi kama mimi nimewezaje kushinda tamaa, kuacha kujichua, nimewezaje? Kumbuka imenisumbua kwa muda mrefu, kama miaka 7 au 10 imenisumbua, nilikuwa najichua sana sana. Nimewezaje? Mimi kama mimi, kilichonisaidia sana kuacha kujizini ni maombi ya kila siku na ibada, kuhudhuria ibada, kwa sababu nilipokuwa nakuja kwenye maombi na kwenye ibada ndipo nilipokutana na fafanuzi za kwamba ukitaka mawazo mabaya yaondoke kwako, jiepushe na vile vilivyo na marafiki wa zamani, jiepushe na vile vichochezi. Yaani kwamba vile vichochezi ni kwamba unapokuwa unaingia kwenye mtandao, ndio maana nikasema mimi niliamua hadi kubadilisha simu, kutumia kasimu kadogo, kuuza simu ya touch, kwanza kutumia simu ndogo, ili kwamba nisiwe naingia WhatsApp wala YouTube wala Facebook, lakini tu ili wazo la zinaa kuhusu jinsia nyingine lisiwe na nguvu. Kwa ndipo ambapo niliweza kushinda kwa namna hiyo. Kwa mimi nakushauri kwamba inawezekana. Mimi kwangu imewezekana kwa maombi mengi na ibada. Na maombi tunayoomba yanayoweza kusaidia ni kumwambia Bwana nisaidie kubadilika tabia, Bwana nisaidie hii tabia iondoke kwangu, ndiyo yanayoweza kukusaidia kubadilika tabia. Kwa hiyo ushauri mimi nimeweza kwa namna hiyo, kwamba kwa namna hiyo, kwa maombi mengi ya kila siku, kuhudhuria ibada kila siku na kutazamishwa kwamba inawezekana kuishi bila tamaa na kuwa hata wazo la jinsia nyingine lisikusumbue. Yale mahubiri yanapokuwa yanahubiriwa kila siku ndiyo yanayojenga ngome kujaribu kuanza kuonyesha kwamba kumbe kuna maisha mengine tofauti na kujizini na kujichua. Basi hayo maisha ambayo tunafundishwa katikati ya ibada ndiyo yanaanza kupata nafasi ya kuweza kuishi na namna hiyo. Kwa hiyo mimi niseme hivi kwamba inawezekana kabisa, inawezekana. Tumesumbuliwa sana sana sana, mimi kama mimi nimesumbuliwa sana sana sana, na ndio maana nikwambia kufika mahali kuta mtu anajaribu njia nyingi hizo hizo ni chache nilizokutajia, kwamba nimejaribu njia nyingi za kujaribu, wakati mwingine kuangalia CD ya mazishi ili uogope kujizini, lakini haikuwezekana. Kujaribu njia nyingi hizo, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo mimi nikwambie hivi kwamba kuwezekana inawezekana, ila ni aina fulani ya maisha ukiamua kuyaishi basi inawezekana tamaa kukosa nguvu kwenye ufahamu wako. Na labda niseme hivi kwamba kwa msaada zaidi au kwa kuuliza kingine tena, ukitaka kuuliza au swali lingine, nikutajie namba yangu ya simu ambayo unaweza ukitaka kuuliza chochote au ukitaka kwa ushauri yote kwa haya niliyoyaongea. Namba yangu ya simu ni 07 42 22 14 62. Narudia tena ni 07 42 22 14 62. Hiyo ndio namba yangu ya simu, unaweza kunipata. Kwa majina yangu naitwa Baraka, unaweza ukanipata na kwa mashauri, kwa ushauri, kwa namna nyingine zaidi ambayo tunaweza tukaongea private kuhusu hicho ulicho nacho. Lakini mimi nimalize kwa kusema maisha bila tamaa inawezekana kabisa, ila ukiamua wewe kama wewe haiwezekani, ila kuna mfumo wa maisha ukiamua kuyaishi nayo inawezekana. Maisha bila tamaa inawezekana. Amen.